Kuna msemo unaosema kwamba a journey of 1,000 miles begins with a single step. Kama umetumia mbinu kwa mara ya kwanza katika kuweka mipango yako katika utendaji na mbinu hiyo ikafeli, basi weka na tumia mbinu nyingine ya utendaji. Na vile vile endapo mbinu hiyo ya pili imefeli, badilisha na weka mbinu nyingine. Fanya hivyo hadi ufanikiwe kupata mbinu inayofanya kazi kweli na kukupa matokeo kuhusiana na mipango yako. Wengi waliofanikiwa walilazimisha ndoto zao kuwa mipango inayotekelezeka. Wengi huwa wanashindwa kuweka mipango yao katika utendaji kwa sababu ya kukosa subira mara tu wanapokutana na kufeli pale wanapotumia mbinu mbalimbali ambazo zinakuwa hazifanyi kazi kweli. Roger von Oech alisema, kumbuka kuna faida mbili za kushindwa. Kwanza, ukishindwa unajifunza jambo ambalo haliwezekani, na pili, kushindwa kunatupatia fursa ya kujaribu mbinu mpya. Hivyo tunatakiwa tujitahidi kutumia mbinu mbalimbali ambazo zinafanya ndoto zetu kuwa mipango inayotekelezeka. Tujaribu kuweka juhudi katika mbinu zinazoleta matokeo chanya ya mipango yetu. Kuna msemo unaosema kwamba at the center of your being you have the answer. You know who you are and you know what you want. Wameru wana methali inayosema mguu uliotembea usiporudi na umande utarudi na mwiba. Maana ya methali hii ni kuwa kuna mambo mawili ambayo yanaweza kumpata mtu anayeamka asubuhi na kutembea hasa kwenda kazini. Mojawapo ya hayo ni umande au kuchomwa na mwiba. Watu wenye shida au wanaotafuta mali huondoka asubuhi kwenda kwenye shughuli zao. Watu hawa lazima wajiandae kukabili hali zote za utafiti na uzalishaji mali ili waweze kufanikiwa. Methali hii hutumika kwa kuwashauri watu kuwa katika shughuli za kuzalisha na kutafuta mali kuna kuumia na kupata taabu. Hivyo katika safari ya kuweka mipango yako katika utekelezaji utakutana na magumu mbalimbali, lakini unatakiwa kuwa na ujasiri wa kuendelea hadi upate matokeo mazuri. Hakikisha mwaka 2020 ni mwaka unaoenda kuweka mipango yako katika utekelezaji. Hakikisha mwaka 2020 ni mwaka unaoenda kupata matokeo makubwa katika mafanikio yako. Usisubiri miujiza ya mafanikio, ila tengeneza miujiza kukuletea mafanikio. Kuna msemo unaosema muda mzuri wa kuanza kutekeleza mipango yako ulikuwa ni mwaka jana. Muda mzuri zaidi wa kutekeleza mipango yako ni jana. Na muda mzuri kupita yote wa kutekeleza mipango yako ni sasa hivi. Kuna msemo unaosema kwamba muda mzuri wa kuanza kutekeleza mipango yako ulikuwa ni mwaka jana. Muda mzuri wa kutekeleza mipango yako ni jana. Na muda mzuri kupita yote wa kutekeleza mipango yako ni sasa hivi. Hivyo anza kufanyia kazi mipango yako ili ikupe matokeo. Usisubiri ila kuwa mtendaji. Kuna msemo unaosema kwamba to a mind that is still the whole universe surrenders. Kuna msemo unaosema kwamba to a mind that is still the whole universe surrenders. Kama ukitaka maisha yako yabadilike mwaka huu 2020, basi anza kubadilika wewe mwenyewe kwanza. Fahamu kwamba unatakiwa kutumia mbinu mpya katika utendaji wa mipango yako mbalimbali ikiwa umekutana na kufeli kwa mbinu ulizojaribu kuzitumia. Fahamu kwamba mbinu mpya zinatakiwa zichukue nafasi ya mbinu ambazo zimeshindwa kukupa matokeo ya utekelezaji wa mipango yako. Ili tuweze kufanikiwa, tunatakiwa tuwe na mbinu zinazofanya kazi kweli na zenye asili ya utendaji. Watu wengi katika maisha wanafeli kwa sababu ya kushindwa kuwa na mbinu inayofanya kazi na kukamilisha utekelezaji wa mipango yao. Kuacha kutumia mbinu mbalimbali zinazofanya kazi kamwe hakukupi mafanikio na ushindi. Aliyefanikiwa Na mshindi kamwe haachi kutumia mbinu tofauti tofauti na zinazofanya kazi. Zitumie sentensi hizo katika maisha yako ya kila siku. Kwenye Biblia kuna neno linalosema mshahara wa dhambi ni mauti. Wengi tumeusoma msemo huo, lakini wachache ndio wameuelewa maana yake. Fahamu kila mtu atavuna alichopanda. Hakikisha una subscribe, share, like na comment ili uendelee kupata maarifa mbalimbali. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.